Hii tukienda, Mudavadi anafika, Wetangula anafika, Chief Justice anafika, Ruto anafika akiwa wa mwisho. Lakini sasa wewe hapa nimeona niliingia mapema hapa nikaona wengine wanakuja saa 5, wengine wanakuja saa 4. Haifai kuwa hivyo. Tutatubu katika jina la Yesu. Tutakuwa tukifika mapema katika jina la Yesu. Nimewaambia example yangu, mama aingie kanisa mbele yangu. Ai, hiyo ni dhambi kubwa kwangu. Hiyo ni dhambi kubwa. Sababu nafaa niingie nijue mahali anakaa. Ni afadhali hata maadui wakikuja wasikuja kumwattack. It is better waniattack mimi, si ndio wapendwa? Lakini sasa tunaashiria kiongozi wetu akuwe open. Tunamwashiria saa zingine akuje maombi hapa peke yake, na akigojewa pale na akina Mwangi. Tukuje mapema katika jina la Yesu, tumulinde, na tukifanya hayo Mungu atatubariki. Hiyo ndio namaanisha die to self katika jina la Yesu. Praise the name of Jesus. Niko karibu kumalizia. Dying to self does not involve sacrifice, though it seems like. It is all about seeking the will of God. It is all about seeking the will of God. Which is the will of God? Bwana Yesu asifiwe sana. It is my desire, it is my prayer. May we do the will of God. Praise the name of the Lord. It is all about separation. Unajitenga. Unajua wapendwa, hii mambo tunafanya ni kujitenga. Unajitenga na mambo, unajitenga na watu. Si kujitenga hivyo ati usikae na watu, hapana, siendi kwa hiyo njia. Na maanisha ni kujitenga. Kujitenga ni wache kusikia midomo ya watu, kwa sababu Tobias and Sanballat hawatakosa watu wa kukuambia, wewe nawe umekuwa too much. Ikifika ni kutoa. Kuna mtu mmoja kanisani kwetu, yeye alikuwa ukikuja kanisani ukiwa mgeni, anakuambia sisi tulitoa hii mambo ikatushokesha. Huyo mtu hatoki kanisani na haendi, unaona, lakini anazuia ule mtu anataka kubarikiwa atoe. Ninaomba katika jina la Yesu tujitenge na watu wa aina hiyo katika jina la Yesu. Ukiona mtu anataka Pastor Betty hapa tunafaa kupatiana hata mashamba na ng'ombe na mbuzi na ngano tulete. Kama saa hii tuna harvest, tulete ngano magunia, tulete mahindi na magunia. Lakini kuna mwingine akitaka kuleta, mwingine anamwambia aje. Wapendwa, wacha tu connect madhabahu na vitu zetu. Tu connect madhabahu na vitu zetu kama tunataka Mungu atuinue katika jina la Yesu. Tusikubali kuna watu wa kusema hapana, hii umetoa sana, umetoa sana. Unaona hata hawa huyu mchungaji wenu tu ndiye anaendesha gari nini? Tujitenge na hawa watu. We die to self. Tukijitenga na hawa watu tutaona makuu ya Mungu katika maisha yetu, na Mungu atatubariki sana. Tutafanya hivyo katika jina la Yesu. Learn to live a crucified life. Learn to live a crucified life. We have to change our old ways. We have to die. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni lazima tuachane na njia zetu za zamani. Ni lazima tuachane na mienendo yetu ya zamani kama tunataka Mungu aonekane katika jina la Yesu. Praise the name of the Lord. Hii safari inataka nidhamu. Hii safari inataka discipline katika jina la Yesu. Lazima tuachane na umtu wa zamani na tabia zetu za zamani katika jina la Yesu. Na ndio nimewaambia ya kwamba mimi ni Mkikuyu lakini nimeokoka. Ukikuyu hauko ndani yangu. Unajua shida ile tuko nayo juzi juzi kuna siku Gachagua alitubu. Alipotubu nikaenda, mimi nafanya biashara. Nikaambiwa na mtu, niliona mlitubu. Niliona mlitubu. Sasa jameni, unanilinganisha na Gachagua jameni? Sasa wewe sasa ati naona mlitubu. Sasa jameni, ni kweli Gachagua ni Mkikuyu, lakini hata sijai muona. Afadhali wewe tunakuona, wewe ndiye ndugu yangu ya karibu. Lakini si ati ukiniona unaona Gachagua. Hapana, ni kweli mimi sikusema nizaliwe Mkikuyu, kwa hivyo acha kunibeba vibaya. Mimi sasa nimefanyika kiumbe kipya. Biblia inasema ya kwamba sasa ya kale imeisha. Mimi ni kiumbe kipya. Mimi naona Silas kama ndugu yangu.
Mimi nakuona wewe kama dada yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukiishi hivyo mambo itakuwa sawa. Tuache ukabila, tuache chuki katika jina la Yesu. Mungu wetu atusaidie sana. Kwa hivyo nikimalizia nataka kusema hivi. To become a child of God is to put off your old self which belongs to your former manner of life. Bwana Yesu asifiwe sana. Kufanyika mtoto wa Mungu ni kuachana na mtu wa ukitaka kufanyika mtoto wa Mungu ni kuachana na mtu wa kale, kuachana na tabia za kale. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa na wasihi katika jina la Yesu, kama tunataka kuhama, kama tunataka Mungu atuinue viwango zingine, kama tunataka Mungu aweze kuonekana katika maisha yetu, tuachane na tabia za kale. Praise the name of the Lord. Tuachane na tabia za kale. Neno la Mungu linasema ya kwamba Mungu ako na mpango mzuri na maisha ya kila mtu, but lazima sisi nasi tufanye kitu. Lazima tuachane. Unajua ndio Mungu akutrust na mambo, Mungu anaangaliaga moyo. He is not like a man. Yeye si kama mwanadamu. Mungu anaangaliaga moyo. Unajua ndio Mungu, unajua kuna mtu hapa akibarikiwa, kuna mtu tu hapa. Saa hii unaona au Pastor Nancy, kuna mtu hapa akianza kupata kamshahara ka 30,000 na kuambia kumpata itakuwa gumu. Naye Mungu anaangaliaga hivyo. Mungu anaangalia huyu mtu nikimbariki atabehave aje? Unaona baraka zina delay. Mimi nimekaa na mama yetu Reverend Josephine miaka 27, na ndio aniache hapa, na ananituma mahali kwingi. Wacha hapa, ananituma kwa Archbishop, ananituma kwa viongozi wakubwa wakubwa, kwa sababu anajua nikienda pale sitaenda kuongea uzuri, sitaenda kutoa ushi ya kanisa, kwa sababu kuna mtu anaweza tumwa, hebu enda mkutano town kwa niaba yangu. Aanze akiulizwa mnaendeleaje kanisani, aseme wachana na Pastor Nancy, wachana na Pastor Nancy, hata saa hii kanisa haina watu. Unaona hiyo kitu, hiyo ndio sababu inafanya udileiwe baraka zako. Haina watu, si wewe ndio unafanya waende kwa sababu hauombi. Omba. Hii kanisa si ya Pastor Nancy, si ya Pastor Beth. Hii kanisa ni ya kizazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nirudie hiyo tena. Hii kanisa si ya Pastor Nancy na si ya Pastor Beth. Hii kanisa ni ya kizazi katika jina la Yesu. This is for generation. Hawa watu wanazeeka. Si wanazeeka? Unafikiria wamekalia mawe? Hawakalii mawe. Hii kanisa ni ya kizazi katika jina la Yesu. Kwa hivyo tunapomtumikia Mungu, tusione kama tunatumikia hawa wapendwa. Ni kweli ni wao tunatumikia, lakini hii kazi tunafanya ni ya Mungu. Tuifanye kwa moyo safi katika jina la Yesu. Na tukifanya hayo mambo itakuwa sawa. Nikimalizia niseme hivi, hayo mambo yote nimesema si rahisi kama hauna Roho Mtakatifu. Tunahitaji Roho Mtakatifu. Tunahitaji Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atatufundisha njia za Mungu. Atatufundisha kusema hapana mahali inafaa kusema hapana. Najua watu wengi walisema ati sisi ni watu wa hasira, sisi ni watu wa nini, lakini kuanzia siku ya leo tunaomba Mungu atufanye viumbe vipya, ya kale yaishe katika jina la Yesu. Hatutashikilia vitu zetu, hapana. Hatutashikilia vitu zetu, tutaachilia vitu zetu zije zifanye kazi ya Mungu katika jina la Yesu. Nimewaambia ya kwamba si ati kusema tukiwa hapa hatutakosana, hatutafurugana, lakini kwa sababu sio mimi ninaishi, ni Kristo anaishi ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukiona mtu ambaye hajui kusamehe, ujue ni yeye. Kwetu kanisani tunasemanga, unajua kuna roho na mwili. Sasa tukiona kwetu usamehe, tunasema wewe uko na Kenya Meat Commission, wewe ni mwili, wewe ni nyama. Hapana, sisi hatutatembea katika mwili, tutatembea katika roho. Tukitembea katika roho, tutatimiza mapenzi ya roho katika jina la Yesu. Kwa hivyo naomba tusimame, tuombe, tuambie Mungu atusaidie, atusaidie, tuombe Mungu atusaidie. Umtu wa kale uishe katika jina la Yesu. Kuanzia siku